Mkuu wa shirika la kimataifa la uhamiaji IOM amesema shirika hilo lina nia kuongeza uungaji mkono wake kwa watu walio katika mzozo kufuatia uamuzi wa Israel kupiga marufuku shirika la Umoja wa Mataifa kuwahudumia wakimbizi wa Kipalestina. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa IOM Amy Pope amesema hakuna njia ambayo inaweza kuchukua nafasi ya kazi inayofanywa na UNRWA huko Gaza. Serikali ya Israel jana ilipitisha sheria mbili ambazo zinapiga marufuku UNRWA kufanya kazi ndani ya nchi hiyo na kupunguza kwa kiasi kikubwa uwezo wake wa kufanya kazi katika Ukingo wa Magharibi na Gaza. Marufuku hiyo inatazamiwa kuanza kutekelezwa ndani ya miezi mitatu ambapo mamilioni ya wakimbizi wa Kipalestina watakatishwa na usaidizi wake. Israel imedai wafanyakazi wa UNRWA wameshirikiana na Hamas huko Gaza na kwamba baadhi ya wafanyakazi walishiriki katika mashambulizi ya Oktoba 7, huku Umoja wa Mataifa ukisema umechunguza na kuwafuta kazi washtakiwa 9, lakini imesema Israel bado haijatoa ushahidi kwa madai yake mapana. Endelea kufuatilia Daily News Digital kwa habari zaidi. Jina langu Ishuno na Haji.